Kiongozi. Nisikilize. Mwacheni, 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 mwacheni. Mwacheni, mwacheni. Pole kwanza.
Asante.
Najua umeweka hela yako. Mwacheni kwanza, mwacheni kwanza. Umeliwa shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Umeonaje mchezo lakini?
Safi, tusema refa hana fair. Refa hana fair.
Kwa nini?
Refa hana fair. Kwa sababu faulu ya Babu Onyango alitakiwa atoe redi. Faulu ya Onyango ile faulu safi ile atoe redi tu.
Muangalie, unamfanyia hivi.
Kile ambacho nakitazama ni furaha tu kwa mashabiki, ni furaha tu kwa mashabiki na utani wa jadi unaendelea.
Lete maneno.
Ehe, nipe maneno kaka.
Nilikwambia kikosi cha leo hakimwachi mtu salama. Kikosi cha leo hakimwachi mtu salama. Nilikutajia kikosi, ni mchezaji gani ambaye amekosekana pale leo? Huyu nilimwambia ni mtoto mdogo tu. Huyu ananicheka mjini, mimi namcheka shamba kwa sababu hajui kupanda. Yeye anajua kuvuna, kupanda hajui. Sawa? Namfundisha jinsi ya kupanda na jinsi ya kuvuna. Sawa? Unapomcheka mtu sokoni, je, muulize amekifikishaje sokoni? Sawa? Hawa wanasajili kwa ajili ya kumfunga Simba, na Simba inasajili kwa ajili ya kuweka hivi makwapa juu.
Kaka, 50 imeenda kaka. Kaka 50 imeenda.
Kwa ajili ya
Kaka 50 imeenda kaka.
alete sera zake.
Safi ndo mpira, ndo boli. Hayo matokeo ya mpira. Lakini fresh baridi.
Mwambie yuko tayari nimveshe pete. Yuko tayari nimveshe pete. Pete ya ndoa. Pete ya ndoa. Muulize. Huyu ni mtani wangu wa jadi.
Kile ambacho nakiona ni vibes. Wacha kaka, kaka, ehe.
Haya ni matokeo ya kawaida.
Geukia kamera, ehe.
Haya ni matokeo ya kawaida. Na katika mpira haya matokeo yapo.
Katika mpira kabisa.
Asiyekubali kushinda sio mshindani.
Kwa hiyo leo umekubali kuolewa.
Nimekubali, mimi nimekubali.
Leo umekubali.
Umekubali kuolewa.
Sio kusielewa, mimi nimekubali kufungwa.
Japo kwa hujuma, lakini umefungwa kwa hujuma, lakini
Lakini refa hakuwa fair. Refa hakuwa fair.
Namuomba mzee Mpili, nitafutie mzee Mpili.
Refa hakuwa fair. Refa katika mechi hakuwa fair. Mama refa hakuwa fair.
Naomba namba ya mzee Mpili anitafute. Majira ya saa 1 anitafute, nimpe majibu yake. Majira ya saa 1 hapa nikawe sokoni. Ninaitwa Cheupe aka Kidevu.
Kile ambacho unakiona tuko Kawe Beach, ni Kitenge TV, mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga, wengine wanahuzunika, wengine wanafuraha. Behind the camera yuko Pizzo Ida Kana Nasani, mzee uzuri ndio jina langu. Tunazidi kuhabarisha zile habari, tunakwambia Kitenge TV, habari ziko hapa, furaha ambayo inaendelea hapa, waliobeti sawa, waliofungwa sawa, walioshinda sawa, vibes na furaha ya kutosha. Mashabiki wa Simba, shangwe na vigelegele.
Yanga kwamba mimi nashinda na hela amenipa, hela zangu ni hizi hapa. Kwa kweli nimeonyesha kwamba mimi timu yangu naiamini na mwaka ujao ni mabingwa Afrika. Mimi ndo Msimbazi.
Umechukua shilingi ngapi?
Damu.
Umechukua shilingi ngapi?
Nimepewa shilingi 100,000 pamoja na hela yangu mimi mwenyewe ambayo nitoa 50,000 kama hela ya mchezo. Kwa hiyo tumetoa 50 kwa 50, lakini nimepewa hela hii hapa. Simba.
Mzee baba, Simba Sports Club ni Simba ya makombe, sio Simba ya maneno maneno. Kombe hilo la kwanza, kombe la pili. Sa hiyo ndio utaratibu wa Simba miaka yote na siku zote. Sio maneno mengi. Simba hawataki maneno. Simba wanapenda sana makombe. Yaani makombe wao ni kawaida yao. Sawa bwana, kila siku unavyoona tumechukua kombe la kwanza la ligi la Azam Federation ile hapo kama kawaida. Tunaendelea mbele. Huo ndio
Tegemea ushindi. Mlitegemea ushindi.
Ushindi safi, ushindi tumejiandaa kwa ushindi kwa kila kitu. Simba Sports, au sio bwana? Ujuma ujuma tu, mipango mipango ya Yanga, lakini Yanga kwa soka hawawezi. Refari matuta kama kawaida yake.
Nilikwambiaje? Kombe likiwa mezani. Kombe likiwa mezani. Yanga huwaga hachomoki. Yanga huwaga hachomoki. Yanga huwaga hachomoki. Na nilikwambia nikakwambiaje? Tofali zangu nimepigiwa simu kwamba mvua inataka kufanyaje? Kunyeshea. Nimetoa hela, wakanunua turubai wakafunika. Nilikwambia kwamba hatuwaachi salama. Na kweli ndicho kilichoonekana. Bonge la heda.
Ongea.
Bwana mtangazaji, unajisikiaje kwanza leo kuona mnyama amedhihirisha kwamba yeye ndio bingwa wa Tanzania, sio tu wa ligi kuu mpaka ya Azam Federation Cup? Hebu nipe kwanza jibu lako, jibu la swali langu.
Mimi ni mpenzi wa soka.
Kwa hiyo ushindi ni ushindi, mpira ni dakika 90, aliyeshinda ameshinda. Sifa kubwa ziende kwa Wekundu wa Msimbazi, au mnasemaje wazee?
Tunashukuru kwa hilo, umejibu vizuri ukiwa kama ni mwanamichezo, na pia naomba hizi habari umfikishie mshambuliaji nyota Tanzania mwenye misuli yake Maulidi Baraka wa Kitenge wa Wasafi.